Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Jeshi la polisi mkoa wa Mwanza linawashikilia wahamiaji haramu 27 kutoka nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kuingia nchini bila kibali. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi wa mkoa huo Jonathan Shanna Disemba 10 mwaka 2018 wilayani Sengerema amesema watu hawa walikamatwa Disemba 9 mwaka 2018 wakati wakitaka kuvuka katika kivuko cha Busisi wilayani hapo.
Kilichoko katika wilaya Sengerema mkoa wa Mwanza kimefanikiwa kuwakamata jumla ya wahamiaji haramu 27 ambao kati yao wanaume ni 15 na wanawake 12 kwa kosa la kuingia nchini bila vibali. Taarifa za uchunguzi za awali zimebaini kwamba wahamiaji hao haramu wote ni raia wa DRC Congo. Jeshi la polisi mkoa wa Mwanza linaendelea na mahojiano ya kina kutaka kujua mambo yafuatayo. Kwanza, tunataka kujua waliingiaje nchini bila ya kukamatwa. La pili, tunaendelea na uchunguzi wa kina kujua waliingilia mpaka gani. Nchi yetu ina mipaka mingi. Lakini la tatu, tunaendelea kufuatilia kwamba mawakala wao ni nani waliowasaidia watu hawa kuingia nchini. La nne, tunataka kujua lengo lao la kuingia nchini kwetu ni nini. La tano, walitumia usafiri gani na huo usafiri ulikuwa ni wa nani na nani ameufadhili usafiri huo. La sita, tunaendelea kufanya uchunguzi wa kina kujua shughuli zao huko walikotoka ni nini. La saba, kwa nini hawana visa au hati za kusafiria? Lakini pia tunachunguza tukishirikiana na wenzetu na kutumia Interpol uhalali wa majina yao. Wakati jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi, tayari tumewasiliana na madaktari kwa ajili ya uchunguzi wa afya zao. Nadhani mnajua kuna magonjwa ambukizi mbalimbali kwa wenzetu wa kule DRC Congo. Wanaendelea kuwachunguza na baada ya uchunguzi wao watatupa taarifa halisi za afya zao. Kutokana na uchunguzi huu tunaofanya, baada ya kukamilisha uchunguzi wetu, narudia, baada ya kukamilisha uchunguzi wetu, maana wachunguzi waliobobea wako kwenye jeshi la polisi, tutawashirikisha wenzetu wa uhamiaji kwa shughuli zinazofuata.
Ofisa wa afya wa wilaya hiyo Wilbard Mayumbu amesema watakuwa chini ya uangalizi kwa siku 21 ili kubaini kama wana maambukizi ya ugonjwa wa Ebola. Katika tukio la pili, polisi wamewakamata wavuvi haramu watatu katika kikosi cha Maisome kisha wakikiri kuhusika na matukio ya uhalifu. Pia wamemkamata mtu ambaye amekuwa akiwakata mapanga na kuwaua vikongwe kwa kukodiwa na watu wengine.
Jeshi la polisi katika operesheni zetu tunazoendeleza hasa katika wilaya yetu ya Sengerema ambayo sasa tupo, mnamo tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 2018 hadi tarehe 4 mwezi wa 12 mwaka 2018, polisi wilaya Sengerema ilifanya operesheni maalum ya kupambana na uvuvi haramu huko Migongo katika kisiwa cha Maisome. Operesheni hiyo iliongozwa na kikosi chetu chenye weledi wa hali ya juu cha kupambana na uhalifu wa majini na kufanikiwa kukamata nyavu haramu aina ya kokoro mbili zenye ukubwa wa mita 150 kwa kila moja na timba pisi 5 na nyavu haramu aina ya makila pisi 756. Pisi 756. Katika operesheni hiyo watuhumiwa watatu wamekamatwa na kukiri kujihusisha na matukio ya wizi, matukio ya unyang'anyi na uvuvi haramu katika ziwa Victoria. Watuhumiwa hao ni Misana Mlinga, huyo ana umri wa miaka 22, Mjita, ni mvuvi na ni mkazi wa Migongo. Mtuhumiwa Wa pili ni Manyama Juma, umri wake miaka 32. Huyu ni Mjita, ni mvuvi na ni mkazi wa Kakubilo. Na mtuhumiwa wa tatu anaitwa Daudi Paulo, huyu ni Msukuma, mvuvi na mkazi wa Katoro. Watuhumiwa hawa watafikishwa mahakamani baada ya upelelezi kukamilika. Wapi? Hebu walete.